Hali ya siasa imeonekana kunawiri katika taifa letu katika maeneo tofauti, na siku hii ya leo ni nayo wageni wawili ambao watakuwa watanisaidia tu kufafanua masala kadhaa kuhusiana na swala hili nzima ya siasa na chaguzi ndogo ambayo inatarajiwa. Karibu yangu ni Duncan Kegode ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa ambaye pia ni mwanachama wa chama tawala cha UDA, na pia ni naye Stella Cherop ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha We Party. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Asante zaidi.
Naam, moja kwa moja nianze na wewe Bwana Duncan, hali ya siasa ikoaje sasa hivi? Tuanzie hapo.
Blue umesema kwamba mimi ni mwanachama chama cha UDA na ningesema kwamba siasa inazidi kubadilika, ya kwamba zile changamoto ambazo zimeweza kuwepo ambazo zimekuwa kama ni kizingiti cha kuweza ni kama njia ya kuweza kufanikisha maazimio ya siasa, ya kwamba vijana kuchipuka katika nafasi za kisiasa au dada zetu wa kike pia kuchipuka katika nafasi za kisiasa zinaweza kupatikana zaidi.
Nataka nikukatize tu kidogo Bwana Duncan. Mwelekezi wangu anasema tuelekee moja kwa moja kule Dagoretti South ambapo naarifiwa kwamba tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC inafanya kikao na inaandaa mazungumzo katika eneo hilo la Dagoretti na kufanya kikao na vizazi vya vijana. Hebu tupate nini kinajiri pale. Naona mwenzangu Kamche Menza tayari amesimama tisti kutupatia tu taswira kamili. Kwako Kamche.
Naam, shukran sana mwenzangu Khalid Abdullahi ukiwapo studioni nami kama ulivyosema nipo katika mtaa wa Dagoretti ambapo siku hii ya leo Tume ya Uwiano, Utangamano na Maridhiano imeweza kuandaa kikao maalum kwa vizazi vyote kufanya mazungumzo ile wanaita Transgenerational Conversation. Hii leo kikao hiki kimeandaliwa hapa Dagoretti na kimedhamiria tu kuhusisha wenyeji hapa mtaa huu wa Dagoretti kuweza kuzungumzia maswala mbalimbali. Kumbuka Transgenerational Conversation ni mazungumzo ambayo yanalenga nchi nzima na vizazi vyote, mazungumzo yanayotaka ama yanayolenga kuadhimisha maswala ya uongozi, usalama na amani katika nchi nzima. Hapa nilipo nipo nje tu ya ukumbi ambapo wananchi wapo hapo ndani wakiwa wanaendeleza mazungumzo hayo, lakini kwa sasa najumuika naye Millicent Okach ambaye ni mkurugenzi mkuu ama mkurugenzi katika NCIC maswala ya utafiti vile vile na elimu kwa vijana. Kwa hivyo niruhusu tu nimhusishe iwapo ni maswala yepi ambayo wameweza kuyazungumzia hapa leo na kwa nini wameamua kuja Dagoretti na ni maswala gani ambayo wameweza kuyasikia wananchi wakiyazungumzia kwamba ndio yamekuwa tata katika maisha yao. Karibu sana Millicent. Pengine tuanze, kwa nini mmechagua kuja Dagoretti na mnalenga kufanya nini hapa leo?
Tumeamua kukuja mashinani tuzungumze na wananchi juu maswala mengi imewakera na wajapata nafasi mufti ya kuzungumza na kuongea iwatoke. Ndio maana tumeamua tukuje hapa Dagoretti South. Dagoretti South ni eneo ya Kawangware na informal settlement, na wakati kuna maandamano mara mingi inalenga sana informal settlements. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kama tume ya NCIC tuwapatie hiyo platform wapate kuzungumzia yale maneno inawakera kwa kila siku na wapate nafasi bora ya kuzungumzia.
Pengine tukizungumza, mumeshawasikia, nilikuwa hapo ndani pamoja na ninyi na nikasikia kwamba wanataja maswala mbalimbali. Kama NCIC, pengine ni maswala gani ambayo mmeona wananchi wanayataja kuwa donda sugu katika maisha yao?
Naam. Tumekuwa na wakati murwa sana. Vijana wamezungumza na wameongelea mambo mingi. Ya kwanza kabisa wameongelea mambo ya public participation. Wanasema hawahusishwi namna ambayo wanataka na kulingana na constitution. Kila
Na mtazamaji, huyo ni Kamche Menza akitupatia tu taswira kamili akizungumza tu na wenyeji ambao wamefika hapa kusikiza mazungumzo hayo ambayo yanaendelea katika eneo la Dagoretti Ambapo Tume ya Uwiano na Utangamano inafanya mazungumzo na vizazi vyote kuhusiana na ile mazungumzo ambayo yanalenga nchi nzima na vizazi vyote. Ni taarifa ambayo atakuwa atatutengenezea na kutupakulia hapo baadaye. Nirudi kwako Bwana Duncan, tulikuwa tumelizungumzia ulikuwa unaligusia tu hali ya siasa nchini, na tumejua kwamba kuna uchaguzi ndogo ambayo kila mwanasiasa, kila chama inaonekana kuendelea kupigia upato. Zungumzia tu hilo kwanza.
Ningesema ya kwamba hali ya joto ya kisiasa limeweza kupungua. Na ningesema kwamba mojawapo ya tukio ambalo limeweza kupunguza joto hili ni yale mashindano ya CHAN.
Naam.
Maana tulitoa akili zetu katika siasa tupeleka katika michezo, na kwamba nchi iliweza kushikamana vizuri, ya kwamba tukapunguza siasa za ukabila, za matusi, lengo likaweza kuwa nini?
Kabisa.
Likaweza kuwa ni umoja wa taifa. Tunapozungumza kuhusu uchaguzi ni kwamba tunayo tume huru ya uchaguzi ambao makamishna na mwenyekiti ni wapya kabisa katika ofisi. Naamini ya kwamba wanajua jukumu lao la kisheria, wanawajibika katika nafasi zao za kikazi, ya kwamba zile sera ama ile sheria ambayo imeweza kutungwa ya kuweza kuwasukuma mbele ama kufanya kazi yetu, wanaelewa vizuri kabisa. Nikimsikiza mojawapo wa makamishna ambaye ni Alutalala Mukhwana, kamishna katika IEBC, wakati fulani katika kituo tofauti cha matangazo, aliweza kuainisha maandalizi yao katika hizi chaguzi ndogo ndogo ambazo zinakuja, ambazo ningesema kwamba utakuwa ni mtihani kuonyesha kwamba kama ile tume yetu wala kwa pale nani wameweza kukomaa ama wanaona nafasi kabambe ya kuweza kufanyisha uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Naam.
Kwa hivyo hizi chaguzi ndogo katika maeneo madogo, yani wodi ama katika wakilishi bunge, itaweza kuweza kuwapa ambao tunaita kwamba litmus test, kujua kwamba wanaweza wajibika, wanaweza endesha uchaguzi, na zaidi yote kuacha nchi katika mikono salama, uchaguzi ambao wananchi wenyewe wameweza kuamua. Ndivyo.
Naam, nataka nimlete Stella. Stella, wewe kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha We Alliance, nafahamu kwamba mna wagombeaji wawili ambao wananuia kuwania viti tofauti katika uchaguzi hii ndogo. Tuambie tu taswira hiyo kamili kwa kiduchu, na je, unahisi tume ya IEBC sasa hivi iko tayari kwa uchaguzi huo?
Asante sana kwa fursa hii kuja hapa. Kuhusu huu uchaguzi mdogo unaokuja, sisi kama the We Alliance Party tuko tayari kabisa kwa hao wagombea wawili wanaosimama na hii chama chetu.
Naam.
Tuko very sure that wako very ready. Na pia kwa kuzungumzia IEBC, sisi kama chama chetu tunaamini kwamba wako tayari kabisa kuandaa hii by election inayokuja mwezi wa Novemba.
Naam. Naam.
Asante.
Bwana Duncan, unahisi chaguzi ndogo kama hizi ina umuhimu gani kwa taifa?
Kwanza ni kuweza kupima nguvu za vyama katika maeneo hayo, ambao tunasema kwamba kuna maeneo ambayo yanaweza kuangaziwa kuwa ni maeneo ya ODM, eneo ambayo tunasema kwamba ni maeneo ya UDA, ama maeneo ambayo basi ile tunasema ni swing zone, ile ambapo chama fulani kingependa kiwe na usemi katika maeneo yale.
Naam.
Ningegusia kwa mfano, kuna chaguzi ambazo zinakuja hapa mbele ambazo zitakuwa ni chaguzi za watu wa broad based government na watu wa upinzani.
Naam.
Kwa mfano ukiangalia eneo la Ugunja, ninaye rafiki yangu mmoja jina lake ZB Otieno, amekuja kujitosa zaidi ya chama cha ODM. Huwa tunamuita kwamba yeye ndio candidate wa broad based government. Ukienda kule Malava, chama cha UDA kitafanya teuzi zake kubainisha kwamba nani ataweza kuwa kiongozi, kupata kwamba hizi vyama vimeweza kuweka nguvu zaidi katika maeneo yao. Na pia wanajaribu pia kujituma katika maeneo ambao kwa mara mingi hawana usemi ama maneno wamepoteza usemi, kuweza kupata ile public confidence those areas. Kwa hivyo chaguzi ndogo kwa mara mingi huwa zinaelekeza siasa katika uchaguzi mkuu wa taifa. Kwa hivyo kila chama kujipima nguvu, hakikisha kwamba unao mwania yote katika kiwango chote, hata kama ni ward level MCA, hakikisha kwamba umeweka uweze kuweka candidate wako.
Unapima nguvu. Naam.
Kwa kujua kwamba je, tunaweza uzika, je, tunaweza shinda. Zaidi yote ni kwamba kuweza kuipatia serikali ya sasa ama upinzani wa sasa nguvu kuona kwamba kile ambacho wanafanyia wananchi ama kuambia wananchi kimeweza kuwa sehemu ya uamuzi katika debe chaguzi ndogo.
Naam.
Ndivyo.
Naam, Stella, nataka nikulete kuna katika kila chama kuna kwanga na mchujo, na hiyo mchujo ndo inaleta ile trust kwa lugha ya Kimombo, ndio muendeleze na muendelee kuwania chaguzi tofauti. Je, wawaniaji wenu mna Wasupport vipi ama mnawasaidia vipi? Na pia kuna swala hilo la nomination ziko ama mchujo.
Asante sana. Kwa hilo swala, sisi kama chama cha The We Alliance Party tunaamini kila mtu ako na fair opportunity.
Naam.
Kwa hivyo kabla mtu apate hiyo tiketi ya kutumia chama chetu, kwanza tunataka kuona miradi zake, amekuwa akifanya nini, historia ya huyo mtu, kwa sababu sisi kama chama tumesema hatutaki tu kupeleka watu kutumia chama chetu bila kujua historia yao. Ukumbuke kuna politicians wengi wa historia hii Kenya tunaonanga politicians wanadhani kwa sababu tu uko na pesa hiyo inamaanisha unaweza pata tikiti kirahisi, lakini chama chetu ni different kwa sababu sisi tunasema tuoneshe umekuwa ukifanya nini for example kwa the level ya ward, hizi positions ya MCAs, tuambie umekuwa ukifanyia nini community.
Naam.
Je, watu wa community wanakujua, familia yako, historia? Kwa sababu sisi kama vyama kama yetu ya chama cha The We Alliance Party tuko na responsibility kubwa ya kuensure that watu ambao tunawapeleka kwenye debe ni watu credible.
Naam.
Yeah.
Ni swala ambalo nataka niligusie hapo baadaye, ni swala la uwajibikaji wa viongozi na pia swala la wanawake katika uongozi. Ni swala ambalo nitakuja hapo baadaye kukuuliza. Nikuja kwako Bwana Duncan, tumeona kwa katika chaguzi ndogo idadi ya watu huwa inakuwaga chache sana. Unahisi ni kwa nini wewe kama mchanganuzi wa masuala ya siasa?
Kwa mara mingi huwa lina ile uzito wa kitaifa katika ile kusema kwamba kila mtu kuhusika moja kwa moja. La pili ni kwamba huwa ni chaguzi ambazo ule mshike wa IEBC hujaweza kushika maeneo ile vizuri kabisa.
Naam.
Na kwa mara mingi huwa pia uchaguzi unafanyika katika katikati ya siku ya juma, ambao kwa mara mingi haijakuwa siku ya mapumziko ama holiday, huwa zinachangia zaidi katika upigaji kura wa siku hiyo. Lakini katika upande wa vyama tu huwa vinavituma zaidi, lakini watu mara mingi huwa wajitokeza zaidi vizuri. Ndivyo.
Naam, katika maandalizi ya uchaguzi yote na sasa hivi tumeona kwamba, nakuja kwako Stella, wanawake wamepata nafasi katika na wamepata ile hima ya kujitosa katika viti tofauti na kuania katika viti tofauti. Wewe kama kiongozi wa chama na wewe pia kama mwanamke, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na takwimu ambayo tunaziona sasa hivi ambapo wanawake wanaonekana kujitosa katika ulingo wa siasa?
Naam, ningependa kusema ni vizuri sana ya kwamba wanawake wengi wameamua kujitosa katika kisiasa. Lakini ningependa kusema la kwamba kinacho shida ambayo tunaona ni kwamba the quality ya wanawake ambao wanaenda huko. Tukumbuke tumekuwa na kesi mingi hivi juzi hata ya wanawake ambao wenyewe wako pale government sahi, tabia zao na hata vitu ambavyo wanasukuma huko katika serikali sio mzuri.
Naam.
So ningependa kusema kwamba hii ni assignment especially kwa political parties. The caliber ya wanawake ambao wanapelekwa mbele wanafai kuwa wanawake ambao wanaelewa kazi. Ndio maana sisi kama chama chetu cha The We Alliance Party tunasukuma wanawake professionals, yaani wale wanawake ambao wanaelewa kazi yao, wanajua chenye kinawapeleka huko mbele. Lakini ni mzuri, yes, ni mzuri wanawake kujitoa mbele, kujitosa katika siasa, lakini wale wawe wanawake ambao wanaelewa kinachowapeleka kule na kazi ambayo wanafai kufanya. Yeah, asante.
Naam. Na ajenda ambazo mko nazo kwa wanawake katika chama chenu ni swala ambalo nitalikujia hapo baadaye. Na Bwana Duncan, nataka nilegeze kamba sasa, kama ulivyogusia hapo awali, ulisema kwamba uchaguzi hii ndogo ndio ulitumia neno litmus test, ambapo itakuwa ya kupima nguvu ama kupimana nguvu ndio tujue nani atakuwa na uzito mkubwa ifikapo mwaka 2027. Iwapo muungano huu wa broad based sasa tuseme kama eneo la Malava, eneo ambao Ugunja, eneo kabisa, maeneo kama hayo, iwapo muungano hii wa broad based ipate nafasi ya kunyakua viti hivyo, ni sahihi kusema kwamba mwaka 2027 muungano hii wa kama utadumu ifikapo mwaka 2027 muungano hii utakuwa na nafasi rahisi ya kuchukua ushukani mwaka 2027?
Ugunja, Kasipul, Kabondo, Magarini, Ningesema kwamba hayo maeneo ya kina Ugunja, Malava, Kasipul, Kabondo, Magarini ni maeneo ambayo wafuasi wa broad based wako wengi zaidi.
Kwa hivyo vyama ambavyo katika broad base ikiwa vinaweza kupata ushindi, ambapo nimeamini ya kwamba watapata ushindi, itaweza kuwa ni kionyeshi kikubwa sana ya kwamba mashiko yao bado yako dhabiti, their strongholds bado ziko dhabiti, na ikiwa watapoteza basi ni kama watu wa maeneo yao au mashiko yao wameanza kupoteza imani, ama itaweza kuwagharimu nguvu zaidi mwaka 2027. Lakini kugusia gusia tu ni kwamba kwa mfano tukiangalia eneo la Malava, utapata kwamba ni eneo ambalo kiongozi Prime Cabinet Secretary ni kama eneo lake Malava, utapata kwamba amejitosa zaidi katika eneo la Malava kuhakikisha kwamba shiko lake ama eneo lake ama kusema ukweli kabila lake limeweza kumpa nguvu kupitia by election ya Malava.
Naam.
Kule Ugunja, chama cha ODM kuhakikisha kwamba kimeleta mwaniaji bora, kwa mfano ZB Owino, kwa mfano tu ZB Owino, ya kwamba akaweze kurudisha kile kiti katika upande wa broad based. Utapata kwamba ile rasilimali ambao wanaamua kuweka pale ama macho ambao kuweka mali pale ni kuhakikisha kwamba wameweza kuvishinda, kuonyesha kwamba katika maeneo yetu bado tuko na nguvu, na katika maeneo ambayo tunaita swing vote areas ya kwamba pia tunaweza shinda. Kwa hivyo kitakuwa ni kionyeshi kikubwa sana kuelekeza mwaka 2027. Ndivyo.
Nataka nilete hiyo swali kwako Stella. Unahisi muungano hii wa broad based ikionekana kuleta maonyesho tofauti huko na kupatia watu kivumbi katika eneo hilo, unahisi itawapatia nafasi rahisi ya kuchukua nyadhifa mwaka 2027?
La hasha, kwa sababu tukiangalia historia ya hii broad based government ilikuja wakati kulikuwa na maandamano na maandamano yalitokea kwa sababu wananchi hawako wanafurahia maneno yalikuwa yanayofanyiwa na serikali.
Naam.
So kumbuka kwamba katika historia yoyote tu katika dunia hii kitu inaitwa betrayal, yani wanasiasa wanavyokuja na kuweka maneno yao mbele ya wananchi, hiyo huleta hiyo mbishano baina ya wanasiasa na wananchi.
Naam. Naam.
So kwa hivyo sidhani itakuwa rahisi waweze kupenya siasa kama 2027, lakini tutaona. Tukumbuke bado kuna time.
Kabisa. Na nyinyi kama chama cha We Alliance mnasemaje?
Sisi kama chama cha We Alliance tunasema politics ni ya kila mtu. Ni slogan yetu ni ya we the people. So kwa hivyo tunaambia kila mtu tusikuwe na hofu, tusiogope. Serikali inafai kufanya kazi for kila mtu. So kwa sababu ya hiyo tunahamasisha kila mtu tokea. Kama unaenda kuvote kwa hizi by elections, tokea 2027 ikikuja, make sure umejisahihisha, make sure that you'll be ready to vote because your vote is your power.
Naam, na tukutane uwanjani kama wengi wanavyosema. Bwana Duncan, tumeona kwamba vyama vya pinzani vimeonekana kuungana hususan wakati huu ambapo kuna uchaguzi mdogo, ambao kuna maandalizi hii ya uchaguzi ndogo. Vyama pinzani kama ile ya DCP, aliyekuwa naibu rais na wengine wameungana, lengo lao ni kutwika ama kupata tu nyadhifa tofauti na kutupilia mbali chama chako cha UDA ambapo wewe ni mwanachama.
UDA. Ndivyo.
Maoni yako ni hayo ni gani kama mchanganuzi?
Ukiangalia vizuri katika hali ya kisiasa utapata kwamba muungano wa upinzani hauna mshike mshike mkubwa, hauna zile nguvu ambazo tunasema kwamba hao wako na nguvu ya kuweza kutikisa broad based ama chama tawala. Utapata kwamba ukiangalia kwa mfano pale Mbeere, Mbeere North, utapata kwamba chama cha DCP kilipoteza mwaniaji wake, ameamua kwamba ataenda kama mwaniaji huru ama independent candidate. Utapata kwamba yale maeneo kwa mfano kama Malava bado kuna tofauti, DCP wako na mwaniaji, DPP wako na mwaniaji. Kwa hivyo nilikuwa inaonyesha kwamba hawana ule umoja wa ukweli wa kuweza kuhakikisha kwamba wameshinda viti hivi. Na pia kuishi ni kwamba hawa ambao tunaweza kuwaita kwamba hao ndio upinzani, mara mingi hawana zile nguvu za kuweza kusukuma vyama tawala ama broad-based political parties. Hawana kabisa.
Hawana kabisa, hawana nguvu hizo
Hawana. Na, nataka niregeshe hiyo swali kwa Stella Cherop. Unahisi vyama pinzani vina nafasi kubwa katika chaguzi huu ndogo ambayo inatarajiwa kuandaliwa, kwa sababu chaguzi hii ndiyo inapima nguvu yao kufikia mwaka 2027?
Ninaamini ya ukweli opposition ama upinzani uko na opportunity kubwa sana katika hii by elections kwa sababu ukiangalia general mood ya country, watu wamechoka. Watu wamechoka na status quo, watu wamechoka na politics ya kila siku. Watu wanataka kitu tofauti. And therefore hii opposition iko na fursa mzuri sana ya kuonesha watu kuna something different that they offer and bring to the table. Sasa kama chama chetu, vile ninasema, tunaambia watu angalia chama kama chombo chako wewe ili kusema tatizo uko nalo ndio tuweze kupitisha miradi ambazo zinaweza kusaidia. So yes, kuna opportunity kubwa. Opposition inaweza actually turn the tables because at the end of the day tunasemanga in politics one day is a short time. So yes, wako na opportunity kubwa sana.
Na sasa nataka tulegeze kamba tuongelee swala la vijana na siasa, kwa sababu swala hili la muungano wa broad based hayote yametokea kama alivyosema hapo awali kuhusiana na ile michafuko na maandamano ambayo ilikuwa imeshuhudiwa na zile tetesi za vijana tu katika maeneo tofauti. Vijana sasa wanapaswa, unawaambia nini wewe kama mchanganuzi wa masuala ya siasa, vijana kujitosa katika ulingo wa siasa na wao pia kuwa katika meza ya
kufanya uamuzi.
kufanya uamuzi? Naam.
Kwanza jambo la kimsingi ni kwamba kupiga kelele katika mtandao wa kijamii ama kuhusika katika maandamano mara mingi ni kitu kizuri, lakini si mwisho wa jambo hilo. Lazima tujitokeze kama vijana kuhusika katika vyama vya kisiasa moja kwa moja. Kwa mfano, kuna vyama ambao kuna vitengo vya vijana katika vyama. Kwa mfano the youth wing nilihusika zaidi katika youth league ya chama cha ANC kabla tuje katika chama cha UDA, ambapo pia nahusika moja kwa moja katika youth league hile. Tupata kwamba tunapohusika katika mojawapo ya youth league hizi, zile policies na ile matamanio yetu kama vijana tunaweza kuyasema moja kwa moja kwa meza. Tunapokuwa na katika mikutano za hadhara, wewe kama kijana husika moja kwa moja, ukaenda fanya nini, ukatoe maoni yako. Kwa mara mingi sisi vijana tumeweza kujipunguza kuweza kusalia bloggers, kusalia watu ambao tunaweza kukombolewa kuleta machafuko, kusalia kwamba sisi ambao tunaweza tusi viongozi. Hizi kazi chafu chafu tumezishika sana, lakini tukijitosa moja kwa moja pata kwamba hivi vyama viko na nafasi yetu. Youth League nzima ni yetu. Katika ule Women's League pia kuna wanawake wachanga ambao pia wanaweza kuhusika moja kwa moja. Kwa mfano dada yangu hapa kando Cherop anahusika moja kwa moja. So tukijitosa kama vijana katika nafasi hizi, tutaweza fanya, tutaweza kujikomboa na pia kujieleza. Lakini ningesema kwamba lile tukio la GNZ liliweza kufungua kuona kwamba nafasi ambayo tumeweza kufungiwa tunaweza kuipata. Ile ambayo ulikuwa unaipata kwa hali ya kiasi ama kidogo inaweza kuongezeka. Kwa hivyo tujitume zaidi, tujipeane zaidi kwa kwamba tutaweza kupata nafasi bora zaidi ya kuongoza nchi yetu. Jambo lingine ni kwamba kwa mfano utapata kwamba kuwania ubunge ni ya gharama kubwa sana kuliko kuwania nini MCA. Kwa hivyo tutafuta nafasi ambayo unaweza toshea kirasilimali ama kiuwezo wako ukaweze kuwania. Na wale ambao ni vijana ambao pia wanaweza kuwania, tafadhali tuweze kuweka picha iliyo njema ya kuhimiza jamii ya kwamba vijana pia wanaweza aminika na uongozi. Usije ukachaguliwa kisha kufika pale wageuka kuwa mnyama, wageuka basi uonyeshe ile itikadi ya kijamii unaweza kuepukana nayo, kisha unakosa kuleta nafasi nyingine ya kupea kijana mwenzako nafasi. Ndio. Alafu la mwisho ni kwamba vijana tubebane wenyewe kwa wenyewe. Ukienda kwa meza kama kijana, basi kumbuka vijana wenzako.
Kabisa.
Usiingie kisha ufunge mlango. Ukiingizwa ndani, hakikisha kwamba umeingia na sera yangu au maoni yangu, kisha useme kwamba tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, kisha tutaweza kufaulu. Ndio.
Ni swali ambalo kwa kweli limekera sana wengi, vijana wengi. Ni swala la mtu anaingia tu pale anafunga ofisi.
Anafunga ofisi, anafunga mlango.
Naam. Naam. Kwako Stella, vipi vijana wanaweza jikomboa wakati huu ambapo siasa imeonekana imenawiri?
Okay. Hilo ni swala nzuri sana. Kuna mengi vijana wanaweza fanya na ningependa ku agree na what my brother amesema hapa.
Naam.
Vijana first of all wanafai kuamini ya kwamba wako na responsibility. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu kabla ufanye chochote lazima ukuwe na hiyo, tunasema kwa kimombo, belief that hii nchi ni yangu na nina hiyo jukumu la kucontribute towards its development.
Naam.
So kwa hivyo vijana wawajibike kwa kwanza kujiamini, namba 2 wajiunge na vyama vya kisiasa.
Naam.
Of course kuna vyama vingi. Ni mzuri tuko katika nchi yenye kuna demokrasia, lakini ni mzuri vijana wa hoji hizi vyama kujua nini ndio manifesto yao. Je, kuna nafasi ya vijana katika hivi vyama ili au pia waweze kuleta maoni yao. Ya tatu, vijana wasitumike vibaya.
Naam.
Tumeona katika hata maandamano na vichafuko, vijana ndio walikuwa wanatumika vibaya kuharibu vitu and all that. So ningependa kuhimiza hayo points tatu. Ya kwanza, vijana wajibike, wajue kwa nini they are doing this for their country. Number 2, wajiunge na vyama, na number 3, wasitumike kwa michafuko.
Wajiunge na vyama, wasitumiwe vibaya. Naam.
Yes.
Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, nataka niwape tu sekunde 10 10 lenu la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi na masuala ambayo mngechangia kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi ndogo. Sekunde 10 tafadhali, Bwana Duncan.
Kwanza lazima tuseme kwamba tuhusike moja kwa moja katika uchaguzi. Ikiwa katika eneo lako kama kijana kuna nafasi ya MCA, vyama vipo, jipeane, jisajili uweze kuwania. Ama kama huwezi tumia chama basi kuwa mwanaji huru. Itaweza pia kusaidia. La pili, sisi kama viongozi wa vijana ama katika maeneo yetu tufanye kitu ambacho kinaitwa civic education, kuhakikisha kwamba tumefundisha jamii yetu umuhimu wa kuweza kupiga kura hii ama umuhimu wa kuweza kuchagua chama hiki, ya kwamba tuweze kufanya uamuzi ulio bora sasa hivi, kisha kwamba leo mwaka 2022 tufanye uamuzi bora zaidi, bora zaidi. La mwisho zaidi ni kwamba nchi iwe mbele ya kila chochote. Nchi lazima ikuwe mbele.
Naam.
Asante.
Cherop.
Asante. Ningependa kuambia Wakenya wenzangu that hii by election, uchaguzi mdogo, ni opportunity wetu kuonesha dunia that ukweli tuko ready for change na ukweli tunataka kuingiza watu ambao wanaelewa ni rasilimali zinafai kuchungwa na vizuri, na pia tunataka politicians ambao wanaweza sikiza maneno ya watu. Kama sisi the We Alliance Party tunahimiza kila mtu jiunge na vyama vya kisiasa, ujue ni nini manifesto yao, na pia kuwa na confidence ya kwamba yes, we can bring change in the country. Asante.
Shukran sana. Huyo ni Stella Cherop ambayo ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha We Alliance na pia Duncan Kigode ambaye ni mchanganuzi wa masala ya siasa na pia mwanachama wa chama cha UDA. Mtazamaji, hapo ndio natia nukta kipindi cha Tamrini siku hii ya leo. Nasema shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani nyingi zaidi ziende kwako wewe mtazamaji kwa muda wako. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.